Bwana. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na unayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliyetufunulia hayo, wala hudanganyiki wala hudanganyi. Sala ya matumaini. Mungu wangu, natumaini ya kwako nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliye agano nasi, nawe mwamini. Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Sala ya kuombea watu. Mungu wangu, nawaombea watu wote na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kukupenda, ee Bwana na Baba yetu. Sala ya kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tuwaombee marehemu watawa wote waliofanya utume wao ndani ya jimbo letu la Sumbawanga. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee. E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, sisi tunaofungwa na utumwa wa tangu kale chini ya nira ya dhambi, tunakuomba utujalie tuokolewe kwa kuzaliwa upya katika mwili kwa mwanao pekee, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 aya 12 hadi ya 17. Nawaandikieni ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikieni ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikieni ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, Kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri na utukufu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika. Isikitike, atahukumu watu kwa adili. Shangilio. Siku takatifu imetung'aria. Enyi mataifa, njoni mkamwabudu Bwana, kwa sababu mwanga mkubwa umeshuka duniani.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile palikuwa na nabii mke, jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote Kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa, Yohane amewaandikia watu wa rika zote. Katika somo letu la kwanza la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, na ni hakika ni kwa watu wote, ametaja makundi yote, lakini ujumbe wake mkubwa ni huu: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Lakini pia ukiendelea ukatafakari kwa kina, Yohane hapa anazungumzia mambo ya mwili na mambo ya roho. Ndio maana anasema mambo ya dunia yanapita, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hayo yanadumu milele. Mambo ya dunia ni mambo yanayoambatana na mwili, na hivi haya yana mwisho wake, hayadumu milele, ila mambo ya Mwenyezi Mungu yanadumu milele. Hili somo, ndugu zanguni, linaelezea uhalisia wa maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo kuna mambo ya kimwili ambayo mwanadamu anatakiwa kuyaacha na kuzingatia ya kiroho. Na ili kupata uelewa mzuri ni katika injili yetu ya leo kwa binti Ana, mwanamke huyu Ana binti Fanueli, ambaye yeye miaka 7 aliishi kama mwanandoa. Maana yake kama Mtume Paulo anavyosema, yeye anayeoa au kuolewa anafanya juhudi nyingi namna gani ampendezeshe mwenza wake, lakini yeye ambaye hajaoa anafanya juhudi nyingi ili ampendezeshe Mwenyezi Mungu. Ndio maana Ana baada ya mwenzake kufariki, yeye miaka 84 akaitumia kumheshimu Mungu, kumwabudu Mungu. Kwa hiyo yeye aliangalia kwamba mambo ya dunia yanapita, lakini mambo ya Mungu yanadumu milele. Kwa hiyo Ana ameeleza uhalisia wa mafundisho ya Yohane aliyoandika katika somo la kwanza. Ndugu zanguni, nasi pia tuko hapa ulimwenguni, tuko na mwili lakini pia tuko na roho. Tuzingatie mambo ya roho, tuyape kipaumbele ili tukadumu na kuishi milele na Mwenyezi Mungu. Haya ya dunia yasituhangaishe sana kiasi kwamba tukasahau wajibu wetu na lengo letu msingi la kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa
manufaa yetu sisi
na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya taifa lako, ili hayo wanayoungama kwa imani na uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele, wakati huu ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka autengeneze tena ulimwengu wote na kumrudishia katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni. Mbarikiwa
ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Beatus Urassa, na askofu mstahili Damian Kyaruzi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako
ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana,
Lakini sema neno tu.
Katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Tuombe. E Mungu unayetujia tunaposhiriki sakramenti yako, utujalie mioyoni mwetu matunda ya nguvu yake, ili kwa njia ya kipawa hiki chenyewe tustahilishwe kukipokea kipawa chako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu muumba vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.